Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umur muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. Allahumma a'idna min albid'ah wad-dalalah ya Rabb. Tuzangu katika imani, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kukutana tena leo katika darsa yetu ya siku ya Jumapili katika kitabu chetu cha Sharh ya Riyadh Salihina cha Sheikh wetu Ibn al-Uthaymeen. Tulifika katika mlango unaozungumzia babul amru bil muhafadhati ala sunna wa adabiha. Katika mlango ambao unatuamrisha sisi kuichunga na kuihifadhi sunna pamoja na adabu zake. Katika utangulizi tuliziona aya mbalimbali na tukasoma baadhi yake. Leo tutaanza na ile aya ambayo Shekhe pia ameiweka katika mlango huu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anapotuambia na kusema, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum. Katika mlango huu wa kuhifadhi sunna, Allah anatuonesha sisi namna ya kumheshimu, kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama aya zilizotangulia tuliona waatiu llaha waatiu rasula wa ulil amri minkum mpaka mwisho, ambapo ndio tulianza naye mlango siku ya kwanza. Leo ni darsa ya pili, tunaanza na aya hii. Aliyeinukuu shekhe anasema Allah anatuambia kwa hakika, wallahi, na hapa kwa Mola wako. Allah ndiyo muumba wetu yeye mwenyewe. Anapotupa habari tena yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala anaapa, la yu'minun, hawatakuwa waumini hao umati wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatta yuhakimuka, mpaka watakapokufanya wewe ni hakimu, fima shajara bainahum, katika mambo yao yote watakayekhtalifiana. Maana ya aya hii, yaj'alunaka hakaman fima hasala bainahum minan nizaa, pale watakapokujalia wao hao umati wako wewe ni hakimu wao kwa yale yote yatakayotukia na kupatikana baina yao katika ikhtilafu. Lianna maana shajar ay hasala minan nizai, na maana Allah subhanahu wa ta'ala alipozungumza fima shajara bainahum, neno shajara ni nizaa, ikhtilafu, tofauti. Zikitokea tofauti zozote za kidini, sisi muongozi wetu, hili lifanyike, hili lisifanyike, hawa wanafanya, hawa hawafanyi, kwa nini iwe hivyo, kwa nini hivyo? Anayekuwa muamuzi wa kwamba jambo hilo katika mambo ambayo wamekhtalifiana ya dini hata na ya dunia, shekhe atatoa huko katika sharhi, lazima sisi tunarudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndio pana hapa Allah subhanahu wa ta'ala, shekhe katika kutafsiri akasema Mwenyezi Mungu akiwa anakusudia hata yajalunaka anta alhakamu fi ma sala bainahum, ya kwamba wakujalie wewe ndiyo hakimu wao, muamuzi wao katika yale ambayo hasala bainahum minan nizaa, yaliyewapata katika kutofautiana, fi umuri dini wa fi umuri dunia, iwe wametofautiana katika mambo ya dini hata na mambo ya dunia. Sisi tuko jamii, saa zingine tunaweza kukosana katika mambo ya kidunia, huyu kachukua haki yangu, huyu kachukua haki ya mtu. Wanakwenda kwa wale ambao ni ulul amri, Fi umuri dini, wale ambao wanasimamia mambo ya dini, wanajua sheria. Wewe umechukua haki ya mtu ni hivi, irudishe, vipengele ni hivi, dini haipendi hivi, Qur'ani imesema hivi, Mtume kasema hivi. Fa fi umuri dini, hasa katika mambo ya dini ambapo tunatakiwa tumfanye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni hakimu wetu. Lau tanazaa rajulani fi hukmi mas'alatin shar'iyya, Sheikh akasema lau watu wawili watakhitalifiana katika mambo ya kisheria ya dini, faqala ahaduhuma, mmoja akasema hiya haramun wa qala thani hiya halal, mmoja akasema hili jambo haram, mwingine akasema hili halal. Fatahakuma ila rasuli sallallahu alayhi wasallam, basi hapo watu wote hao wawili wanatakiwa wakaenda kuhukumiane kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unasema haramu kwa mafunzo gani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Unasema halali kwa mafunzo gani ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Fala yu'minu ahadun minhuma ay min almutashajiraini illa idha hakama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kama ni wakati ule Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatakiwi kuwa mmoja wapo ni mwenye imani, lazima awe ameshakwenda kuchukua majibu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyo alisema ni haram, achukue majibu kutoka kwa Mtume, alisema ni halali. Katika hao wawili jambo lao litakalokuwa sahihi ni lile ambalo Mtume atakalowahukumia. Walau tanazaa an-nasu fi amri dunyawi bainahum, lau hata watu watakhtalifiana katika mambo yao ya masuala ya kidunia, kama hasala baina Zubair ibn al-Awwam radiyallahu anhu wa jarahu al-Ansari, kama walivyokhitalifiana ni jambo la kidunia tu. Zubair ibn al-Awwam na jirani yake alikuwa Muansar, hina tahakama ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, walivyovutana masuala ya shamba huko, wakaenda kushtakiana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam fi ma'il wadi, tena ilikuwa katika yale maji ya kule kumwagilia, kuhusu kumwagilia mashamba yao. Fahakama bainahuma, Mtume akawahukumia, huyu afanye hivi, huyu afanye hivi. Fahadha tahakuma fi umuri dini wa dunia, jambo hili lilikuwa ni katika kuhukumiana katika masuala ya dini. Mtume kwa sababu ni kiongozi wa kidini, lakini kahukumia suala la kidunia. Almuhimu annahu la yu'minu ahadun hatta yakuna tahakumahu fi umuri dini wa dunya ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Umuhimu hapa tutaona tu kwamba wakati mtume akiwako watu walikhtalifiana swala la kidunia, wakaenda kuhukumiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Thumma inna al-iman al-madi huna, kisha imani hapa, in kana al-insanu la yarda bihukmi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, mtume kawahukumia ni swala la kidunia, akatokea mmojawapo hakuridhia hukumu ya mtume sallallahu alaihi wasallam mutlaqan kabisa, fahuwa nafyu al-iman min aslihi, kutokana na aya iliyotangulia mtume kamhukumia huyu afanye hivi ndio sawa, wewe hapana, itakuwa hivi. Huyu mtu akikataa hukumu ya mtume kiasili amekanusha imani yake, hana imani huyu, sio muumini. Na kama tulivyoanza na aya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema fala warabbika la yu'minun, Mwenyezi Mungu aliposema kwa hakika na ninaapa kwa Mola wako hawatokuwa ni wenye kuamini hata yuhakimuka fima shajara bainahum, mpaka watakapokukubali kuwa wewe ni hakimu wao. Sasa kama mtume alivyohukumia hivyo, ikatokea mmoja akakana kiasili, akakataa, huyo tayari amevua imani. Neno lake la ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, umeikana imani ya kwamba unashuhudia kwamba Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu ambaye ndio muongozi wako anayekuongoza katika muongozo huu wa dini na dunia yako. Lianna man la yarda bihukmi rasuli sallallahu alaihi wasallam mutlaqan kafira, asiyekubaliana na hukumu ya mtume amesema hivi na ukafuata, asili ni kafiri moja kwa moja. Waliyadhu billah, Mungu atukinge na hilo. Kharijun anil islam, mtu akikataa sunna na mafunzo ya mtume sallallahu alaihi wasallam ametoka katika Uislamu.
Wa in kana adamu ridha bilhukmi, hata kama ni kutokuridhika tu na hukumu iliyopitishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam fi mas'alatin khassa, katika masuala maalum, wa asa fiha, na akakataa na akaasi, fa innaha lam takun mukaffiratun fa innahu la yakfur. Lakini kama mtu akukataa akakubali, huyo hawe ni kafiri. Turudi kwenye kisa kidogo tu hiki kilichozungumzwa cha Zubair ibn al-Awami na huyu jirani yake. Sheikh hakuiweka hii hadithi katika kitabu chake hapo. Ukirudi katika vitabu vya hadithi unakwenda kukuta huyu bwana Muansari alikuwa jirani na Zubair ibn al-Awami, wanapakana shambani. Lakini shamba la Zubair ibn al-Awami liko upande wa juu mahali maji yanatiririka, la huyu bwana liko upande wa chini. Zubair bin al-Awami akaandaa mfereji kutoka upande wa juu, maji akaingia shambani kwake, yawe anamwagilia. Siku nyingine yule bwana akishamwagilia, niachie na mimi. Zubair akawa anamwachia, lakini kuna wakati maji yanakuwa ni kidogo, kama inavyojulikana katika kitabia. Zubair akiweka maji bado hayatoshelezi, kakata mfereji unaingia shambani. Sasa jamaa anambia nataka maji. Zubair anambia bado bana, maji hamna, ngoja kwanza bana mimi nani. Sasa mimi nitaachaje kwangu kukauke maji ya nani? Ndio huyu bwana akapeleka kesi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule bwana alipofikisha ile kesi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, huyu bwana hataki kunipa maji. Zubair naye akajitetea kwamba maji yanakuja, lakini sijaeneza kwangu maji, na muachiaje maji yaende? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, Zubair, mwagilia maji kisha na umwachie mwenzako na yeye pia akamwagilie. Hukumu imeisha, nende. Yule bwana majibu aliyempa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, unamwambia Zubairi amwagilie tu kwa sababu ni mjomba wako. Na kweli Zubairi bin al-Awami ibnu ammati Rasuli sallallahu alaihi wasallam, Zubairi bin al-Awami ni kweli ni mjomba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nani sisi tunawaita mabina amma, ni mtoto wa shangazi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kaambia kwa sababu ni binamu yako. Yule bwana ameongea kwa hasira na kuikataa amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mpokeaji wa hadithi anasema, hakika mimi najua aya hii haikushuka ila ni kwa sababu ya yule bwana aliyekataa hukumu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume katoa hukumu, na hili katika mambo ya kidunia, lakini tutarudi katika masuala ya kidini. Sheikh alianza tu kuweka mfano hapa kuhusu ili eneo la suala la kidunia ambapo ilikuwa mzozo tu wa maji baina ya Zubair ibn al-Awami wa jaruhu min al-Ansari. Kwa hiyo mpokeaji wa hadithi akasema, sijafahamu kama kuna sababu nyingine, lakini zipo zilitokea na nyingine sababu. Fala warabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum. Aya ya Allah anasema hamtokuwa ni waumini, wallahi hakika Allah anaapa mwenyewe, hamtokuwa ni waumini mpaka katika mizozo yenu mumfanye Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama ndiyo hakimu wenu, ndiyo muamuzi wenu. Kwa hiyo ndio maana Sheikh Al-Uthaymeen hapa akaja akasema, yule mtu ambaye la yarda bi hukmi rasuli sallallahu alaihi wasallam mutlaqan fa huwa kafir, asiyekubaliana na hukumu ya mtume, hakika mtu huyo ni kafiri, atakaipinga ana imani. Lianna man la yarda bi hukmi rasuli sallallahu mutlaqan kafir wal iyad billah kharijun anil islam. Wa in kana adamu ridha bil hukmi fi al-mas'ala khassa wa asa fiha fa innaha lam takun mukaffira fa innahu la yakfur. Kama mtu atakuwa basi imemuuma hajaridhika, lakini hajakanusha, hukumu ni sawa, hukumu ni sawa, huyu mtu hawezi kukufuru. Wa kaulihi azza wa jalla hatta yuhakimuka, neno la Allah tukilichukua lile la kwamba hatutokuwa ni waumini, Allah anasema hatta yuhakimuka, mpaka pale mtakapomfanya mtume ndiyo hakimu. Lau qala qailun kaifa yakunu tahkimu rasul sallallahu alayhi wasallam ba'da mautihi, mtu anaweza kuuliza sasa, na sisi leo watu waliendaga kwa mtume, leo mtume hayuko, leo inakuwaje mtume ni hakimu wetu?
Faljawabu an naqula, jawabu tutasema yakunu tahkimihi ba'da mautihi bitahkimi sunnatihi sallallahu alaihi wasallam. Tutakachoendelea na sisi kuhukumu leo, hilo jambo tutakaloulizana halitakuwa limekosekana katika zama zake. Lazima kuna sunna zake ambazo tumeandikiwa sisi na waandishi waliokuwa waaminifu wakatuletea sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi. Tutahukumiana kwa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Swala gani leo utauliza la kidini ambalo lipo ambalo kwenye hivi vitabu tulivyokuwa navyo alafu tukose jibu? Atakayekosa jibu atakuwa bado hakufikia sehemu ile ya kusoma, unauliza na sehemu nyingine. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna, kama hamlijui jambo ulizeni wenye elimu, na wenye elimu wametofautiana daraja na daraja. Intabih fa hadhihi wahida, zinduka ndugu yangu Muislam, Sheikh anatuambia la yu'minuna hata yuhakimuka fima shajara bainahum. Jambo lako lolote la dini usifate kichwa chako, usifate kichwa cha mtu. Angalia Mtume ndio awe muamuzi wako na hakimu wako. Lakini katika aya hii imegawanyika sehemu ya pili, thumma la yajidu fi anfusihim haraja, kisha isitokeze kwa hao wahukumiwa, kwa hao wanaopewa sheria ya Mwenyezi Mungu, isipatikane katika nafsi zao uzito na kuchukia na kukataa, mimma qadaita, katika lile ambalo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam umelihukumu. Yani anna al-insana kad yahkumu al-kitabu wa sunna, kwani hakika kwa watu hakuna hukumu yao mahali inakotoka, ile inatoka katika kitabu na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walakin yakunu fi qalbihi haraj, lakini mtu akiwa katika moyo wake anaona hukumu hii ya Qur'ani imemwambia hivi, hukumu hii ya sunna imemwambia hivi, yani ma yatma'innu au ma yarda illa raghman anhu, yani mtu anakuwa nafsi yake haitulii, haridhiki, anakuwa tu mpinzani. Fala budda an la yajida al-insanu fi nafsihi harajan. Ukiona hukumu hata kama ni ngumu kwako, unasema hiyo ni sami'na wa atana, nimesikia na nimetii, hata kama unashindwa kutekeleza, lakini ukubali. Lakini ukija kusema ile mtume aliyosema, mbona kwenye akili aliendi? Unatoka kwenye Uislamu saa ile ile ile, mimi sikubaliani nalo, tumeka hukumu, tumekasema, unasema kwenye kiakili aliendi. Kuna watu wako namna hiyo, eti tuna mtume wetu kabisa pia alafu anaanza kusema jambo hili ndio hilo jambo, kama kalisema sisi ni sami'na wa atana, tumesikia na tumetii. Ndio shekhe katika mlango huu, babul amru bil muhafadhati ala sunnati wa adabiha, mlango unaotuamrisha kuhifadhi na kuishika uzuri sunna na adabu zake, kwa sababu aya maana yake fala budda min an la yajida al-insanu fi nafsihi haraja, mtu asione uzito na kuleta upinzani katika nafsi yake, mimma qada Allahu wa rasuluhu, katika kile ambacho Allah na mtume wake wamekihukumia. Na pamoja na hivyo, katika aya hii bado kuna jambo la tatu. Jambo la kwanza, mtokuwa waumini mpaka mumfanye mtume ni hakimu. Jambo la pili, ili uwe muumini usione uzito katika hukumu aliyetoa mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo la tatu, wayusallimu taslima, hukumu hiyo inakuuma nzito kwako ni nini, lakini maadamu kaisema mtume sallallahu alaihi wasallam, na ufuate kufuata kunakotakiwa. Wayusallimu taslima, usalimu amri. Natoa mfano, tunaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo anazungumzia kuhusu habari ya mavazi yetu. Mtume akasema kullu musbilin fi nar, na kuna aya zingine ma asfala alka'bain fa fi nar. Mfano katika nguo hii Mtume akasema kila mwenye kuburuza manguo yake ni motoni. Ikaja zingine kila ambacho kitavuka chini ya vifundo vyake katika nguo itakuwa ni motoni. Watu wanawasikia watu wanasemaje? Hili jambo la sunna tu, lakini mbona kuna watu wanaongelea eti uchome kwa ajili ya nguo yako, umetoa hela yako. Ni hukumu tu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hataki mwanaume kuburuza, lakini Qur'ani ikamfundisha mwanamke avae jilbabu yake mpaka afinike miguu yake na aburuze. Mwanamke aburuze, mwanaume asifanyaje? Asiburuze. Ndiyo hukumu. Jambo la kwanza, hukumu hiyo lazima uifate, usione uchungu kwenye nafsi yako na kusema hili haliwezekani. Ukishasema hivyo umepinga katika imani, imani yako imevuka. Vile vile jambo la tatu, ufate utekelezaji. Kama ukufata uwe unafanya madhambi, unaandikiwa siku ukiona umeweka sawa unakuwa uko sawa, lakini ukijua siku ukitenda hukumu umeikubali na unajua jambo hili limekatazwa na itakuwa ni haramu.
Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii akasema katika hukumu za Mtume sallallahu alaihi wasallama, wa yusallimu taslima, na watu wasalimu amri kuifata sheria hiyo, an yanqadu inqiyadan tama, wafate kufuata kuliko kamilika, laisa fihi taakhuran wala taqahkar, mtu asichelewe katika kuifata au akawa anasitasita kwamba kuifata sheria ile, sijui ni kweli sifanye sijui nisifanye, wala taqahkar. Fa hadhihi shurutu thalatha la yatimu al-iman illa biha. Mtu achunge sana katika swala hili tunapozungumza, Mtume katufundisha hili. Kuna watu huwa wanaleta ile kaida, ni wote tunaitumia, lakini kuna watu wanaleta ile kaida ya kwamba sunna ma yuthabu fa'iluhu, sunna ni jambo ambalo analipwa thawabu mtendaji wake, wala yuaqabu tarikuhu, wala haadhibiwi mwachaji wake. Sasa kuna mambo mengine Mtume ambaye amekuja ni amri aliyoyazungumza, mwisho wake kuna adhabu, ile inakuwa ni amri ya wajibu. Na tukasema kuna zile zingine ambazo hizi zimechukuliwa katika kaida hii ni hizi suna za kawaida. Umeingia msikitini hujasali kablia ya sana au hukusali baadia, lakini nafsi yako inajua kablia iko na baadia iko, wala nafsi yako haipingi. Lakini kuna yale Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyeyasema, kama Sheikh alivyoanza katika huu mlango wa vitabu hapa nyuma nyuma, milango miwili mitatu, tukawa tunazungumzia kuhusu habari ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam watu wanalichukulia jambo hilo, tukasema wanalichukulia sana kama sunna, lakini jambo hilo ni wajibu. Tunatolea mfano ule mwepesi mwepesi tu, Mtume alipokuwa amezungumza katika ile hadithi akiwa na kijana wake akimwambia, ya ghulam, e kijana wangu, samillaha wa kul biyaminik wa kul mimma yalik. Kijana wangu, wakati unakula sema bismillah, nakula sehemu iliyo mbele yako, nakula kwa mkono wako wa kulia. Hapa pakagawanyika vitu vitatu. Sema bismillah, unaweza ukajisahau. Mtume akasema ukisahau njoo sema katikati, ukijisahau mpaka hata mwisho sema mwisho. Lakini jambo la pili, kula sehemu iliyokuwa mbele yako. Ukitaka kutoka tu kila upande wa pili huku ni utovu wa nidhamu, hizi hazikuonyeshwa adhabu. Lakini kula kwa mkono wa kulia, ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam lile lina amri na akiliona pale pale saa zile analikataza. Sio saa zingine anawauliza watu wakati wanakula akaambia, jamani, mmekumbuka kusema bismillah huko? Hilo hajawahi kuuliza hilo. Lakini la kula kwa mkono wa kulia mara nyingi Mtume sallallahu alaihi wasallam ilo akiliamrisha, na mtu hata kama anatumia mkono wa kushoto Mtume anamamrisha afanye kwa mkono wa kulia bana. Na ulama wakarithi na masalafi wema. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallama tukaona mtu alipata adhabu na ikaanzia hapa hapa duniani. Mtume anaambia kula kwa mkono wako wa kulia. Tumesoma katika darasa zilizopita, tunasema kuna maneno kama haya Mtume kayasema. Sasa kuna wako wale wanasema ni sunna tu hiyo, lakini hata ukila mkono wako kushoto kwa sababu ni sunna tu Mtume kasema. Tukasema kuna baadhi ya sunna ni wajibu, na hiyo ni hukumu ya Mtume. Qur'ani inasema ukishasikia hiyo hukumu umkubali Rasulillah, na wala katika nafsi yako kusiwe na nini, kusiwe na uzito. Mwisho aya ikamalizia wa yusallimu taslima. Sheikh akaja akasema sasa katika hii, japo mimi siwezi kusema kwa mdomo wangu, lakini bana akilini kwangu haingii, si sawa. Ukishafanya hivyo imani yako imevunjika. Ina maana hapo hakuna imani. Ukiwa umeijenga hilo, imeshajenga sehemu ya pili baada ya msingi, inakuja kuta hiyo sehemu ya tatu ya kupaua na finishing, an yusallimu taslima, lile ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam akalifundisha, ufuate sasa na kulitekeleza, hapo imani yako imekamilika.
Hii iko katika mafunzo, tena ni aya ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anaposema fala warabbika, kwa hakika nnaapa na nnaapa kwa Mola wako we Muhammadin, hawatokuwa hao ni waumini mpaka wafate hizi sharti tatu, hata yuhakimuka fima shajara bainahum, wa kufanya ni hakimu katika vitu vyao vyote wanavyohtalifiana. Wala yajidu fi anfusihim haraja, wasione uzito, wakubali kwamba ni sawa. Wayusallimu taslima, na wafate kufata amri. Wabinau ala hadha naqul, Sheikh anasema katika kulijengea hili tunasema hivi, innal ladhina yahkumuna alqawanin al'an, kuna watu tena ni Waislamu wanaweza kuzozana, wanaweza kugombana, wanaenda kwenye kanuni za kitwaguti, yani zile hukumu ambazo ni tofauti na nini Allah ametuwekea. Si kuna jambo letu limetokea, kabla ya kwenda mahakamani waite mashehe na wazee wenye busara, kaeni. Likishindikana hapo unahama ngazi ya pili. Wazee ukiwaweka na wenye elimu, jambo lenu halitaacha kutatuka, lazima watalitatua. Kitabu kinasemaje? Angalia siku hizi kuna mabaraza ya kata tu. Haya mabaraza ya kata haya, nina dada yangu yuko kwenye baraza la kata, hayuko hapa mjini lakini yuko kule. Wanapelekwa semina mara kwa mara, ambao wenyewe ndio wasimamizi, watu wanakuja na matatizo yao mbalimbali. Unajua kuna kesi nyingi za madai madai hizi na nini, naambiwa lazima utaanza pale, utachukua barua pale, hata ukienda polisi unaambiwa nenda pale kwa mtendaji. Kuna mabaraza ambayo yanatoa nini hizi hukumu za masuala. Wanasema tukienda kule, huwa wakija Waislamu au wakija Wakristo au wakija wapagani, sisi kule tunafundishwa sheria zote. Wakija kama ni mke na mume wamekosana, masuala yao ni nini? Wanaambiwa nyewe mna ndoa yenu ya Kiislamu, mnaiamini, basi mnaanza kwa shekhe. Angalia baraza la kata linavyoanza. Wanakwambia mnaanza kwa nani? Hii ndoa yenu sisi kabla ya kuijadili tuna sheria zetu. Lakini mmoja akipinga akasema mimi bana tumefunga tu ndoa, lakini mimi Uislamu mimi sina hizo sheria, mimi sinazo kabisa. Kwa hiyo mnataka tufuate sheria hii ya kwetu ya serikali? Kama alikubali kufunga ndoa ya Kiislamu, anasema sisi huwa tunachoamrishwa tutamuita hata shekhe aje pale, alafu tunawauliza, alafu tunawaambia kitabu chenu kinasemaje, wakati kwa sababu ndoa ni mkataba namna ile na ni yenu pale. Wanasema wameanzia baraza la kata ndani ya miaka miwili mitatu minne hapa nyuma, anasema tunapelekwaga semina na tunaambiwa wanaokuja Waislamu lazima mnawarudisha katika yale masuala yao ya ndoa na mirathi, kwamba hivi umefunga ndoa ya Kiislamu, amekufa alikuwa ni Muislamu. Sasa familia ikipinga yenyewe ikataka kanuni za kikawaida za kiserikali, anasema pale sisi tunawacha mashehe pembeni kutatua mzozo ule, tunawaleta katika hilo. Sasa angalia katika hukumu, sisi tutakapokataa ile ya Kiislamu tukaamua kufuata sheria ya kitwaghuti. Ndio shekhe hapa anasema innal ladhina yahkumuna alqawanina al'an, hakika wale watu ambao ni Waislamu lakini wanaachana na mafunzo haya ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, wakaamua kufata kanuni za kinini tunaita hizi za kidemokrasia hizi, waturukuna waraahum kitab Allahi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam, wakaacha nyuma yao na hali ya kuwa hao ni Waislamu kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna zake Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ma hum bimu'minin, wametoka katika imani. Sisi wote ni Waislamu, tunasema hapa maana tutazulumiwa. Na siku hizi na siku hizi na siku hizi wanaoanzisha hilo sana wanawake. Likishatokea tu kama ni mke na mume, akienda anajua kama ni masuala ya talaka katika Uislamu, anajua mimi talaka nikipewa lazima niondoke na niende kule, na ndivyo ilivyo. Ukimpa talaka anaondoka. Uislamu unataka nini? Anapewa nini? Kitoka unyumba. Sasa mwanamke anakataa kuhukumiana Kiislamu, anakuburuza mahakamani kule, haki itakuwa ni nini? Sawa kwa sawa, tayari anatoka katika imani. Ikija masuala ya mirathi, amefariki mzee kaacha mali, wanawake wanasema hatutaki hii iende mahakamani, lazima hapa haki sawa kwa sawa, 50 kwa 50. Tayari wanatoka katika nini? Katika imani, kwa sababu mwanamke katika Uislamu ana fungu lake na ni dogo kuliko la mwanaume. Mwanamume ana fungu lilokuwa kubwa. Dada na kaka, mwanaume mawili, mwanamke limoja, na lina hikma kubwa, na ndio mwongozo.
Yeye akikosana na mume wake, jambo la kwanza anakimbiliaga nyumbani. Hata kama baba amekufa, kina kaka wako, atarudi tu nyumbani. Akija anakula vya nani? Anakula vya kaka. Lile fungu linalozidi ndio linalokaa kumlea yeye. Sasa hawa ambao wanakwenda hivyo, na kama na wanaume pia wakatokea kwenda hivyo.